Sasa mambo mengine ni ndani, lakini ukiangalia kwa yale ambayo yanazungumzwa mengi kwamba wachezaji wanapewa uhuru wa kuweza kufanya mawili mawili matatu kwa vile ambavyo wanavyotaka wao. Sisi hatujui, si ndio? Maanake mtu hata mwana Yanga yote ukimwambia kwa hivi sasa Gamondi amefukuzwa kwa sababu gani, hana majibu. Hakuna majibu. Nani ana majibu mtu wa Yanga? Hakuna. She, kocha kafungwa mechi mbili unamfukuza, sababu za msingi ni zipi? Tokeni hadharani waambieni tumemfukuza kocha kutokana na 1 2 3. Si ndio? Wana Yanga natamani wawe ni watu wa kuhoji, kuuliza uongozi wao. Kocha amefukuzwa kwa sababu gani? Ile timu ya wanachama.
Lakini tumeshuhudia makocha Tanzania ndio wanaondoka hivyo, kwamba taarifa ya klabu inatoka kwamba timu imefikia uamuzi wa kuachana na kocha fulani.
Yeah.
Tumezoea taarifa za hizo na watu hawahoji.
Moja kati ya kitu ninachosema, hizi timu za wanachama, si ndio? Wasikubali kupelekwa pelekwa tu. Lazima wawe watu wa kuhoji. Gamondi amekuwa ni kipenzi cha wanayanga, si ndio? Huyu Gamondi ameifunga Simba mara 4 mfululizo, si ndio? Amekuja kufuta uteja wa hivi karibuni kwa Simba Sports Club. Amewabamiza alivyotaka. Wawaambie huyu kocha amemfukuza kwa sababu gani? Si ndio? Kocha anafukuzwa kwa mechi mbili? Hapana.
Sawa, tunamaliza. Unawaambiaje sasa mashabiki wa Yanga ambao wanakutazama?
Yeah, kimsingi wanatakiwa kuwa watulivu zaidi na kuisapoti timu yao. Hii ndio timu yao.
Mashabiki wa Yanga.
Ndio mashabiki wa Yanga nazungumza nao. Wawe watulivu. Hii ndio timu yao, si ndio? Lakini kitu kingine, wawe wazuri kuwa na hoja za kuhoji viongozi wao. Kwa sababu mpaka dakika hii nikiwauliza hapa wana Yanga wamehama uwanja wa Chamazi, sababu ni nini? Mtu anatoka from nowhere na sababu za ovyo kabisa, viti vidogo. Nyie mna viti? Hakuna sababu za msingi, si ndio? Hakuna. Lazima ukaoji, si ndio? Unasema uwanja mbovu, wa kwenu uko wapi? Si ndio? Wao lazima waulize.
Chuma cha Mjerumani, tumalizie na hili.
Yeah, ndio.
Picha mbalimbali zimeonekana za Fadi Bayo akifanya mazoezi, raia wa Uganda akifanya mazoezi na kikosi cha Yanga. Je, unahisi ni sahihi kama akisajiliwa dirisha dogo na Yanga huyu Fadi Bayo?
Mimi ambacho naweza nikakisema, Yanga Africans mahali ilipofikia, kitendo cha kufika finali Confederation, kitendo cha kufika robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliopita, hakuna sababu ya kusajili wachezaji kutoka uchochoroni. Naomba nileke vya kutosha. Wewe utabisha, tutakutana Benjamin Mkapa. Huyo Fahadi Bayo ni mchezaji wa kawaida sana. Naona anakwenda kurudia matatizo yale yale ya kina Dube. Fahadi Bayo ni Egypt Federation changamka. Hakuna mtu pale.
Ukitazama wachezaji wa Young Africans walioko sasa, wapo wengi ambao wamecheza hiyo finali ya CAF Confederation unayosema kombe la shirikisho wakiwa na Mwalimu Nabi, lakini wapo waliocheza wamefika robo finali msimu uliopita wakiwa na Miguel Gamondi.
Yeah.
Sasa kwa kumalizia, shida ni fomu ya wachezaji wamekwisha tumika sana, au shida ipo ndani ya uongozi na si wachezaji na benchi la ufundi?
Form kushuka kutumika pia, lakini mambo mengine ambayo yako ndani ya club. Lakini ili Yanga iwe salama salimini vyema kabisa, dirisha dogo ni kwamba mashabiki na wanachama wamezoea kudanganywa kwamba dirisha dogo huwezi kupata mchezaji bora. Sio kweli, hela huna. Wewe kama una hela kalete mchezaji ambaye ametoka group stage ya maana, ligi ya mabingwa.
Kwa hiyo yaanze kuja kusaidia kitu.
Sikiliza, striker unaweza kumpima kwa form yake ya uwanjani, hata kama hata score, unaangalia ana faida gani. Sawa, Mohamed Abdurrahmani amekwenda kutoka dakika 88. Mchezaji unaweza kumpima, je, anakaba space, si ndio? Anapunguza makosa wakati timu haina mpira, anafanya nini? Lakini njoo kwa hivi sasa uangalie Dube alikuwa anafanya nini leo?
Sawa, wamesaliwa na mechi 7 sasa, unaona robo finali?
Mechi 7. Yanga Africans binafsi kwangu kwa hivi sasa, kwangu mimi kwenye hizi mechi 5 Yanga Africans ili kwenda robo finali inahitaji muujiza, lakini kwenda sokoni kwa nguvu kubwa, kuvunja mikataba kule ambako amechukua kina Pacome kule, ndo waende kwenye level zile.
Mechi 5. Wamesaliwa na mechi 5 ya.
Hizi takataka za kuchukua Afrika Mashariki hakuna watu. Amini ninachokwambia. Afrika Mashariki zibaki timu mbili tu, Simba na Yanga.
Chuma cha
Unakwenda kumchukua nani? Unakwenda kumchukua nani? Maana ukiangalia Afrika Mashariki huku huku kwetu, ukiondoa Tanzania, mchezaji bora ambaye umri umekwenda ni Dr. Haridi au Chona Mtoto, unaenda kumchukua nani? Fahadi Bayo. Yes, of course, gusa hatia twende kwao haijaonekana hata kidogo. Mimi ni mtu napenda kuzungumza ukweli. Haijaonekana. Gusa hatia haipo.
Kwa hiyo ilikuwa ni mapema kwa Yanga kuachana na Miguel Gamondi.
Mimi nadhani Yanga Africans wanatakiwa kutibu ambacho kiko ndani, na Sio kutoka nje kuwafariji wanachama wao. Naomba nieleze vya kutosha. Inaonekana ndani kuna kitu, lakini hawataki kukisema. Baadaye wanakuja na slogan kila siku, slogan hii baada ya hii. Na waambie ni kweli, mpaka kwa dakika hii hii Yanga inatupa mashaka kwenda robo finali kama staili itakuwa hii. Na dirisha dogo lazima waingie sokoni kwenda kutafuta washambuliaji ambao ni sahihi. Na waambieni tena, kwenda kutafuta washambuliaji ambao ni sahihi wa level.